Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu wenzangu nyote kwa jumla, assalamu alaikum. Mimi hapa ni mgonjwa kwa jina naitwa Sabaha Saidi. Naomba msaada wenu munisaidie, kwani nina uvimbe na hili tumbo sasa miaka 5 yanisumbua, yanipa tabu. Kwa hivyo naomba mnisaidie, hata kuswali kwangu na swali kishida, kwenda kwangu kufanya makazi zangu zote nafanya kishida. Kwa hivyo chochote mnachonisaidia mimi, jaza yenu iko kwa Allah. Kile tu mnachonipa mimi, Mungu atabariki, atawapa zaidi ya hizo. Naomba tafadhalini Waislamu wenzangu nyote kwa jumla nisaidieni. Nataka tiba mpoe, jaza yenu iko kwa Allah na Mungu atawabariki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, niko na mama yetu. Mama yetu huyu ni mgonjwa, ana uvimbe katika tumbo lake na unamsumbua sana, na ameambiwa ili aweze kutibiwa na madaktari basi ni lazima awe na shilingi 50,000 peke yake. Kwa hivyo twawaomba watazamaji wetu wapendwa, tujaribuni kumsaidia mama yetu huyu ili aweze kutibiwa na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu yuaumwa. Na ikiwa atajitokeza mmoja kati yetu sisi au ikiwa tutaungana pamoja tuweze pia kumsaidia mtoto wake wa miaka 5 ili aweze kwenda madrasa na shule, basi tutafurahika zaidi. Ana mtoto wa miaka 5 na mume wake amefariki, na yeye hana mume, ni mjane, na yeye hana mume, ni mjane. Kwa hivyo tutafurahi iwapo mutamsaidia mama yetu kama huyu kwa hayo matibabu na pia kupitia mtoto wake. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.